Kwa kama niko duniani ninafanya biashara, biashara yangu imche Bwana, sababu siku nikiondoka nitaondoka bila hata ili koti nilovaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tupo duniani tumepoteza ufahamu, tunahangaika na maisha ya duniani. Mimi sisemi usifanye, unafanya vizuri, na ndio maana Biblia imesema asiyefanya kazi asile. Chapa kazi kwa bidii, uwe na mipango mizuri, lakini wakati huo kumbuke aliyekuweka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako isikufarakanishe na Mungu wako. Mke uliye naye asikutenganishe na Mungu wako, maana siku utakavyoondoka mke wako utamwacha. Ndio maana Biblia inasema wawili watakuwa pamoja, moja atwaliwa, moja aachwa. Kila moja inategemeana na maisha yake alivyoishi. Hata kama mnaishi mke na mume, moja anaweza kaenda, moja akaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una wazazi unawapenda, lakini wasikusababishe kukutoa kwenye nafasi ya Mungu. Una ajira nzuri isikusababishe kukutoa kwenye nafasi ya Mungu. Una mume wako mzuri asikusababishe kukutoa kwenye nafasi ya Mungu, maana vile ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu alijaribu kutafuta nafasi aweze kuzungumza, alikosa, alikosa kabisa, na aliweka zile hela siri yake, hakuna aliyejua, kwa zikaharibika, na alienda yeye kama yeye na hela. Basi tufanye mambo yoyote duniani, lakini tumkumbuke yeye anayeishi, yeye aliyekuwepo toka zamani, yeye ambaye yuko, yeye atakayekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya kanisa. Ndio maana tunapokuwepo duniani hapa, kuna vitu vingi unamiliki. Inawezekana unamiliki ndugu, ndio maana unasema hawa ni ndugu zangu, unamiliki. Inawezekana una marafiki, unasema hawa ni marafiki zangu. Wengine wameenda mbali, wamemiliki mpaka maadui. Anasema huyu ni adui yangu. Yaani anapozungumza sema huyu ni adui yangu, anamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ninapoondoka, ninawaacha maadui, ninawaacha ndugu zangu, ninawaacha marafiki, nina mama mzuri, nina baba mzuri, nina mke mzuri, nina watoto wazuri, ninawaacha. Ninasimama mimi kama mimi, ninaendelea na safari. Chochote kilichokuwepo ninakiacha. Sasa shida inatokea, je, wakati ninavimiliki viliniweka kwenye nafasi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu mmoja alikuwepo sehemu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, akatokea kufanikiwa kumiliki adui, akawa ana adui yake tena wanaabudu pamoja. Katoka siku moja akafa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokufa adui yake amebaki duniani, yeye akawa amekufa, akazikabili mbingu. Kufika mbinguni akaambiwa hivi, wewe huwezi kuingia katika malango yangu. Akamwambia Mungu, tena alikuwa ni mchungaji, Mungu, kwa muda wote niliokutumikia nikiwa mchungaji, kwa nini siwezi kuingia katika ufalme wako? Akamwonyesha moyo fulani mbele yake. Moyo ulikuwa ni mweusi, umejaa matakataka. Akamwambia, mimi kama mimi Mungu, kwa utakatifu nilionao, moyo kama huu unaweza ukashirikiana na mimi? Akasema hamna. Akamwambia, huu moyo ni wa kwako wewe. Akamuuliza, ni wa kwangu mimi? Akasema ndio. Akasikitika sana. Basi akapewa neema kwamba ninakuhurumia, nenda urudi duniani katengeneze yale uliyoyaacha hayajakaa vizuri. Kuna mtu wewe ulikuwa huelewani naye. Kwa wakati wanajiandaa kwenda kuzika, wakakuta siku, yani wameandaa kila kitu, wakakuta mtu anaamka, kumbe amerudishwa. Cha kwanza alipoamka alimfuata adui yake, akaenda kumwomba samahani, ninaomba ndugu yangu, ninakuomba unisamehe. Wakayatengeneza. Yule mwenzake kwa sababu hakujua kilichomkuta akasema, naona sasa alinikosea, ndio maana mbingu zimemsia amekuja. Lakini yeye anaelewa nini anachokifanya. Baada ya kutengeneza Haukupita muda mrefu, siku moja asikia akiwa anapiga injili akasema, jamani, mkutano unaopiga wa mwisho. Kumbe yeye ameshapewa taarifa kwamba ataondoka. Zikapita si siku nyingi akafa. Baada hapo mbingu zikampokea. Endelea kumiliki maadui, endelea kumiliki maadui, tena uwamiliki vizuri na useme huyu ni adui yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ufahamu, wakati unazaliwa wewe hukuzaliwa na adui, ulizaliwa mwenyewe ukitoka tumboni mwa mama yako, tena ikawezekana ulilia kwa ajili ya kuyakabili matatizo yaliyoko mbele yako ya dunia. Haleluya, haleluya. Inawezekana ni mwanaume unawatamani wanawake si wako huku, yaani hao wanawake umewakuta duniani, wewe ulikuja wewe kama wewe, wanakutenganisha na mbingu. Inawezekana ni mwanamke unawatamani wanaume sio wako, umewakuta duniani, watakutenganisha na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ninafanya biashara zilizojaa na dhuluma, nimezikuta duniani, nitapata pesa sawa, nimezikuta duniani, siku ya kuondoka nitaziacha. Na hatuna muda mrefu wa kuishi. Ukitaka kuamini huna muda mrefu wa kuishi, waulize wazee wenye umri mkubwa, waulize saa hizi unasikia kama mwanzo, unaona kama mwanzo, una nguvu kama za zamani? Sababu tunavyozidi kuishi hata seli za mwili zinakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta uchangamfu na spidi ulizokuwa nao kwa kijana zinapungua. Haleluya. Ndio tujue sisi sio wa muda mrefu. Sasa kama sio muda mrefu, kwa nini tupambanie mambo ambayo yatatutenganisha na Mungu? Tuyafanye, lakini wakati huo nitengeneze mahusiano yangu na Mungu wa mbinguni, kazi yangu imtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapooa nioe kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapolima nilime kwa utukufu wa Mungu, sababu kesho sielewi nitakuwepo au nitaondoka. Biblia inasema hatukuja na kitu chochote duniani, hatukuja na kitu chochote, na tutaondoka kama tulivyokuja. Na ndio maana Ayubu nakuta wakati fulani akiwa tajiri anamcha Mungu, ameondolewa na kila kitu, alikumbuka jambo moja kwamba nalizaliwa nikitoka kwa mamangu nikiwa uchi, na nitavyorudi kwa Mungu nitarudi niko uchi. Bwana amechukua hivi vitu, jina la Bwana lizidi kubarikiwa. Siwezi kutengana na Mungu kwa ajili ya vitu hivi. Kuna watu wengine anakubali kutafuta hata hela kwa njia ambazo hazimtukuzi Mungu, njia za udanganyifu, njia za dhuluma, njia ambazo hazina jina la Bwana. Lakini wakati huo baada ya muda inatakiwa kazi uiache uende mbele za Bwana. Naomba tujikumbushe hivi kwamba tupo duniani kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una akaunti nzuri benki, kuna siku unaweza ukapata ajali ukafa na hiyo akaunti yako ikabaki, unaenda wewe bila fedha mbele za Bwana. Kinachopelekwa mbele za Mungu ni matendo uliyoyatenda, roho yako ikiwa ndani ya mwili. Kama ulijaa upendo, ulijaa mahusiano mazuri na Mungu wako, mahusiano mazuri na wenzako, ndicho kinachokupeleka. Ulijaa wema wote na uvumilivu na utakatifu, ndio unaotupeleka mbele za Bwana. Kwa Bwana hatuendi kwa ajili mimi na biashara kuliko watu wengine. Unajua shida moja, wakati mwingine tunafanyaga vitu fulani ambavyo kwamba shida wanadamu, kama vile shetani alivyokuwa na kiburi kule mbinguni, amepewa nafasi ya kuweza kumuinua na kumtukuza Mungu, akatoka kwenye nafasi yake, anataka kujiinua zaidi mpaka akaenda vinyume na Mungu. Na ndio maana hata katika ulimwengu, na maana mimi kama nafanya biashara hapa, ndugu yangu anafanya biashara hapa, kuna kakiburi fulani nataka nimzidi huyu, anapo mwenzangu anapoenda zaidi, kuna kawivu kanatokea, tunakorofishana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu kuishi maisha ambayo Mungu wetu anapenda tuyaishi, yanayomtukuza Bwana. Tufahamu kwamba kazi yangu nzuri nitaiacha hapa duniani, marafiki zangu nitawaacha hapa duniani, watoto nitawaacha hapa duniani, mke mume utamwacha hapa duniani, fedha zako utaziacha hapa duniani, nyumba yako utaiacha hapa duniani, magari tutayaacha hapa duniani.
Kwa tuwe navyo, lakini wakati huo tuwe tunalitukuza jina la Bwana. Nina gari, lakini wakati huo nimepata kwa njia.